Hii ni Habari Kwanza.
Kuna watu wamejaliwa kuigiza kiasi kwamba ukiangalia kile anachokiigiza unaweza kuhisi ndiyo uhalisia wa maisha yake, kumbe no, anaigiza tu. Tamthilia ya Kulfi ni moja ya tamthilia ambayo imewateka wengi sana, huku wengine wakivutiwa sana na vipaji vya kuimba vya Kulfi na Mr. Scandal ambao unaweza kuhisi wao ndio waimbaji wa kweli wa nyimbo zile. Kama unafuatilia utakubaliana na mimi kabisa. Ukimtazama Amaila alivyokuwa anaimba huku Kulfi akiwa backstage, unaona kabisa kama Kulfi ndiyo mwenye wimbo kwa jinsi alivyotendea haki hisia ya wimbo husika. Sasa leo mimi nakuletea na kufahamisha waimbaji halisi wa nyimbo zilizopo katika tamthilia ya Kulfi. Tuanze na wimbo ambao kwenye tamthilia aliimba Mr. Scandal, Ek Chot Anek Chotia.
बार मेरी grand mom की।
Naam, hicho ni kionjo kidogo tu ili ufahamu wimbo wenyewe. Mwimbaji anaitwa Nakash Aziz. Hiyo ndiyo kazi yake, akitunga nyimbo katika tamthilia mbalimbali nchini India. Ana nyimbo nyingine kama vile Gandbat, Jabra Fan na Dhatin Nachi. Na sasa ni zile nyimbo za melody ya Kulfi, tukianza na huu wa Aasha Ka Patasha.
आशा का बताशा।
Mwimbaji ni mtoto Rash Salit Hamalka. Huyu ndiye mtoto aliyeimba nyimbo zote za Kulfi katika tamthilia hii kama ABC, ule ambao alikuwa anaimba Kulfi na Mr. Tevar wakati anamfundisha Kiingereza, na zingine zote ulizozisikia kutoka tamthilia ya Kulfi, huyu ndiye aliyeimba. Hakika ni mtoto ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Hao ndio waimbaji ambao wamehusika kwa kiasi kikubwa sana katika uimbaji wa tamthilia ya Kulfi. Hebu tuambie, ulihisi Kulfi anaimba nyimbo za mtu mwingine? Unampa asilimia ngapi za kutendea haki nyimbo hizo? Andika maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe hivi sasa, kisha kengele ya notification ili uweze kupata taarifa mbalimbali na makala za uhakika kutoka hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Endelea kutufuatilia.